Habari mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu popote pale ulipo, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Karibu sana. Karibu tena katika meza yetu ya habari ambapo mezani tunayo habari yenye kichwa cha habari kinachosema sakata la Waziri Bashe kuondolewa linazidi kufukuta. Sakata la Waziri Bashe kuondolewa linazidi kufukuta. Karibu sana. Kabla tujakwenda mbali zaidi kuangazia habari hii kwa kina, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha sasa una subscribe na kuwasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza mara baada ya kubofya button ya subscribe iliyoko chini ya video hii, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri. Mtazamaji wangu, siku za hivi karibuni kumekuweko na habari nyingi na tuhuma nzito nyingi kumuhusu Waziri wa Kilimo Bwana Hussein Bashe. Lakini pia moja kati ya habari kubwa ambayo imevitikisa vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na uhafifu wa Wizara ya Kilimo, kwa maana kwamba bei za baadhi ya vyakula zimepanda sana, jambo ambalo pia limesababisha wananchi kuweza kuivaa Wizara ya Kilimo ambayo ipo chini ya mikono ya Bwana Hussein Bashe. Lakini tukiachana na jambo hilo, habari nyingine kubwa ambayo iliweza kuvitikisa vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na ile kauli ambayo ilitamkwa na mkuu wa majeshi CDF Jacob John Mkunda kuhusiana na wasio wa Tanzania, kwa maana kwamba wakimbizi kupewa nafasi na nyadhifa nyeti ndani ya serikali, jambo ambalo mkuu wa majeshi alisema ya kwamba linaweza kupelekea kudhoofisha usalama wa taifa letu la Tanzania. Hapa napo pia kuliweza kuwa na mambo mengi, kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake, huku wengi wakienda mbali zaidi na kuanza kuwanyoshea baadhi ya viongozi vidole kwa sababu tu ya mionekano yao, kitu ambacho pia kilimfanya mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa namzungumzia Godbless Lema, kuwaonya wale wote ambao wanaanza ama walianza kuwanyoshea vidole baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya serikali eti kwa sababu tu ya mionekano yao ama jinsi wanavyoonekana, na kusema ya kwamba jambo kama hilo linahitaji hekima ya hali ya juu ili kusudi watu wasije wakaumizwa kwa sababu tu ya mitazamo yao ama hisia za watu kwamba mtu fulani ndani ya serikali sio Mtanzania. Mambo yalikuwa mengi sana, hata tulipata kutazama Kigogo 2014 ambaye kwa sasa anajiita Kigogo Media, naye pia aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba waziri wa kilimo Bwana Hussein Bashe sio Mtanzania. Huo ulikuwa ni mtazamo wake yeye binafsi Kigogo, kitu ambacho pia Godbless Lema akiwa kama mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema ameweza kukipinga na kuwaonya wale wote ambao wamefikia hatua ya kufanya hivyo kwa kuwanyoshea baadhi ya viongozi vidole na kusema ya kwamba jambo hili ni nyeti sana, lakini pia linahitaji hekima ya hali ya juu katika kutambua ama kufanya utambuzi kwamba huyu sio Mtanzania bali ni mkimbizi na yuko ndani ya serikali na anafanya shughuli za kiutendaji za serikali. Sasa tukiachana na hayo, hebu tuje huku kuangazia hiki ambacho Kigogo Media anakizungumza muda huu, na hii ni kutokana na majibu ama kauli ya serikali kuhusu upungufu wa sukari nchini, jambo ambalo limekuwa likizua gumzo tangu kuwepo na bei mpya za upandaji wa sukari nchini. Kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake, ikiwa ni baada ya sukari kupanda, huku watu wakipinga kwa kasi kwamba haiwezekani sukari ipande bei, kwamba sasa watu hawataweza kunywa chai na vitu kama hivyo. Sasa Kigogo Media ama Kigogo 2014 anazungumza hapa na anampa Mheshimiwa Rais Kigogo anazungumza hapa na anampa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ujumbe huu mzito kama ifuatavyo. Ninamnukuu hapa Kigogo akizungumza. Kigogo anasema hivi: Mheshimiwa Rais, huyu mtu huwezi mpumzisha? He is useless, na anazidi kutia watu hasira kwa incompetencies zake na uhovyo aliyoufanya kwenye suala la sukari na hizi sababu za kijinga anazotoa. Kukumbwa na mvua nyingi. Kwa hiyo huyu alisema bungeni kwenye hotuba ya bajeti kuwa Tanzania sukari imezalishwa 101%. Iko wapi? Hawa watu wanapika data na haya ndiyo madhara yake sasa. Huyu mtu hafai kuendelea kuwa waziri hata kwa dakika moja, na anachangia pakubwa sana kwa serikali yako kuchukiwa na Watanzania kwa sababu ya haya mambo ya kitoto anayofanya, akidhani kila mtu mtoto kama yeye. Huwezi kuwa waziri mzima unakuja kutuambia sijui mvua nyingi sana bla bla. Kwa hiyo tuzuie mvua zisiwe nyingi? Kwa hiyo uhaba wa sukari hautakuwepo kukiwa hakuna mvua nyingi? Kwani TMA si waliwaambia kutakuwa na mvua nyingi? Huyu waziri gani wa kilimo anakuwa hivi? Kutoa sababu ya mvua kuwa nyingi kwa mtu ambaye ni waziri wa kilimo ni dalili ya ujinga na kukosa uelewa uliopitiliza. Huyu mtu hana uwezo wa maarifa, yuko bize na miradi yake ya BBT ambako wanaiba hela basi. Hana kitu anafanya cha maana, na hili la sukari ni mwanzo tu wa uozo anaofanya. Halafu huyu ndiyo anajitapa kuwa atakuwa waziri wa fedha, mara sijui waziri mkuu ajaye. Kwa akili hizi hapana. Kisha akamalizia na Kigogo Media Updates. Haya ameyaandika Kigogo Media ama Kigogo 2014 kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, akimtaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amuondoe Waziri Hussein Bashe katika nafasi hiyo ya uwaziri wa kilimo na wizara ya kilimo iweze kupewa mtu mwingine kulingana na ambacho Kigogo amekiainisha ama sababu ambazo ameziainisha za kutaka Waziri Bashe aondolewe katika wizara hiyo ya kilimo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, mimi sina la ziada, napenda nikuombe tu uendelee kukaa karibu nasi kwa habari zaidi, lakini pia ni kushukuru kwa muda wako kwa kuweza kuwa nami kuanzia hapo mwanzo hadi mwisho wa habari hii, na pia si